Mzee Mchacho, uko poa mzee wangu?
Mimi niko poa kabisa.
Mungu anasaidia.
Kabisa. Mola bwana, alhamdulillah, nashukuru Mungu, nikiamka salama, nashukuru Mungu.
Mchacho baba lao.
Ndio mimi mwenyewe Mchacho baba lao.
Tuanzie kwenye dabi bwana. Muda mrefu kabisa hujaokota pointi 3 kwa mtani. Umefanikiwa kupata pointi 1 tena, mtani anaendelea kutamba na anasema huna pumzi mbele yake. Kwako hili lipoje?
Mimi nasema kwa kweli kwamba ile dabi ni ya juzi, mimi kwa kweli sikuwepo mpirani, lakini nimeuona mpira wote kwenye TV kutoka kipindi cha kwanza mpaka cha pili. Umeona angalau sisi tumepata goli letu la move. Umeona bwana, wenzetu wamepata goli la faul ile. Umeona goli ilikuwa kweli kwa yote mazuri. Goli la Simba ni zuri na goli la mpinzani watani goli zuri. Umeona bwana. Dabi kwa kweli dabi ina, umeona bwana, inakuwa maana ina tension sana. Umeona bwana, dabi imekuwa kila inapochezwa inakuwa na tension. Wachezaji wa Simba wanakuwa na tension, wachezaji wa Yanga wanakuwa na tension, referee vile vile naye anakuwa na tension. Umeona, niliona mbona nikapatilizia masuala ya kadi zile. Umeona kadi zimetoka 9 kwa upande wa Simba, kadi 5 kwa upande wa Yanga, kadi 4. Ule mwamuzi umeona bwana naye anachanganyikiwa, ilikuwa kadi nyingine sio za kutoa. Unamwita mchezaji, unamuonya, umeona bwana, bwana ukirudia tena sasa ndio natoa kadi ya manjano. Umeona bwana?
Pressure mechi.
Sasa ile ni pressure ya mechi, ikawa anatoa kadi, umeona anazijua mwenyewe. Umeona ndio zikafika kadi 9. Mwa kwa mechi ile ya juzi, mechi za nyuma zinatoka kadi lakini hazitoki nyingi kama mechi ya juzi imetoka kadi 9. Umeona? Na ule matokeo kwa kupata sisi sare, umeona tuseme kwamba umeona bwana wapinzani wanatamba, wanasema kwamba ile moyo kama ni sisi tumeshtakiwa, umeona tumetoka nje kwa zamana, maanake hatukuweza kulipa ile kuwafunga. Umeona bwana, na ile mechi kwa kweli ilikuwa ni yetu kabisa ile mechi. Umeona bwana.
Simba wengi wanalia na Agustino Okra kwamba bwana kawakosesha ushindi.
Yule ni mchezaji bwana, mechi ile nishakwambia ni na tension. Umeona bwana, huwezi mara kumlaumu yule mchezaji. Hakuna mtu anataka matokeo yatokee mabaya katika dabi. Kila mtu anataka matokeo yake yatokee vizuri. Lakini nashukuru Mungu, alhamdulillah tumepata pointi 1. Umeona, na sisi bado tuko kileleni kwa bao 2. Umeona, kwa goli 2. Mwana mtani yuko chini yetu. Sisi sasa hivi tunazungumzia sasa mechi ijayo ya Alhamisi. Tena ninafurahi sana, kwanza nimefurahi sana kusikia kwamba Azam wamekubali ile mechi kuileta kwa Mkapa. Umeona bwana? Na sisi mimi kwa kweli haswa Azam si timu ndogo, umeona bwana? Sema saa nyingine inakuwa kama vile haina bahati. Umeona bwana? Ni timu ni nzuri, umeona bwana, na wachezaji wengi wamesajili wazuri. Na mimi kwa kweli haswa mimi Azam naheshimu sana. Umeona, timu ni nzuri katika daraja la ligi, katika mashindano ya ligi, umeona inatoa upinzani mzuri sana tena tena sana, lakini hawana bahati ya kocha. Umeona bwana, hivi vilabu wetu wa Simba na Yanga, umeona bwana, na Azam, vilabu vikubwa vikubwa hata Ulaya mambo haya. Kocha akiwa mwana anaonekana si mzuri, umeona hawangojei. Juzi juzi tu hapa Gerrard alikuwa kocha wa Aston Villa, mara moja alipofanya vibaya hapo hapo katimuliwa.
Timuliwa.
Na bado kuna wengineo katika ligi ya Premier League ya Uingereza. Sasa leo tusiseme kwamba Simba anafukuza makocha. Mtu anataka kitu maslahi bwana. Ukiona kwamba unasajili wachezaji wazuri, unataka wachezaji wazuri katika ligi, unataka mwalimu awe mzuri. Sasa mwalimu kama anapeleka timu shakala bagala, utakaa naye?
Una mtimu
Utamtimua. Umeona, sasa hivi nimesikia kwamba ndani, umeona, nimesikia za ndani kwa mtani kwamba yule kocha Nabi mwa bwana kama kawaida kibarua kiko pale pale.
za ndani kabisa kwa mtani Nabi.
Umeona, kwa kweli mimi Nabi, umeona, mimi nazungumza naye, nakutana naye mpirani saa nyingine, napiga naye picha. Mimi kwa kweli sioni mwana kama kocha ni mbaya. Umeona bwana. Sasa leo wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga wanataka wao lazima wawe stamara. Umeona bwana, vitu kama hivyo, wao watulivu.
Wawe tulivu.
Umeona bwana, haya mashindano ya nje ya kombe la Afrika wanataka kwanza mnajipanga, alafu umeona bwana ndio timu itafanya vizuri. Hata nyumba Haijengeki nyumba kwa mara moja. Umeona mwaka huu stage wamefika, wametolewa katika klabu bingwa na Zamalek ya Sudani, wamerudi huko kwenye Al Hilal, wamerudi kwenye shirikisho.
Na Al Hilal.
Umeona wanacheza timu ya Tunisia. Umeona wanacheza hapa tarehe 2. Umeona vile vile wanaweza sangia wakafanya vizuri na wakafanya vibaya, lakini watajijenga kwa mwakani. Kwa mwakani watajijenga na timu, watajua mapungufu yako wapi kwa mpinzani, wataongeza. Kama sisi sasa hivi tumeruhusiwa wachezaji watano Simba. Umeona jana nimeona kwamba Manzoki tushamalizana naye, umeona, na sherehe zilifanywa pale, umeona bwana, na kwenye mitandao imerushwa, umeona bwana. Na sasa vile vile kuna mage wanatafuta tena wachezaji wengine wane. Umeona, wanatafuta mchezaji mwingine pale midfield kidogo, washaona kocha kwamba midfield kidogo iko Mgunda. Mimi namwamini sana tena sana.
Yasija kama Bernard Morrison Mchacho mkambeba Mayele pale.
Mwana mimi namwamini sana Mgunda. Mwana ni mzalendo, alafu anapenda kushirikiana na wachezaji. Hilo kwanza jambo moja ni zuri sana. Umeona hata ile sabu anavyozifanya saa nyingine anamuita kama vile captain, anamwambia bwana, mapungufu yako wapi hapa ndani? Nimuingize nani? Umeona bwana? Anauliza wale wachezaji, ambia bwana, mapungufu sisi tunapocheza tunaona mapungufu yako wapi? Umeona, hebu muingize fulani, muingize na fulani. Unaona timu inafanya vizuri. Simba alikuwa siku za nyuma kila mtu asema Simba timu hatuna, timu hatuna, timu hatuna, lakini alhamdulillah. Umeona bwana, timu ni sasa hivi ni timu nzuri. Umeona bwana, hata juzi katika mechi ya juzi ya mtani, mashabiki na wanachama wa Simba wengi wamejaza uwanja. Je, hiyo mechi ya marudiano sisi na Yanga, umeona bwana, sijui tarehe haijapangwa na TFF, naona pale ule uwanja utapasuka siku hiyo.
Utapasuka kweli kweli.
Na mimi mechi ya Mungu akinikaa ya marudiano, mimi mwenyewe nitakuwepo ndani.
Lakini Mchacho, kwa mtazamo wako wewe unaona Nabi anatakiwa aendelee kudumu Yanga na wamwache atulie?
Hajui kwa nini? Kwa kocha mechi ya 43 unbeaten. Umeona bwana, hajafungwa, unbeaten. Ubingwa amechukua, FA akachukua. Sasa kocha huyo, umeona bwana, leo kwa nini wanamstumu? Umeona bwana? Lakini vilabu vyetu sisi ndio vilivyo. Umeona bwana?
Uvumilivu mdogo.
Simba tumemleta kocha yule mzungu, umeona bwana? Si kocha yule. Sasa tukae naye tu atuharibie timu.
Zoran.
Umeona, akamwambia bwana, yala, chukua bwana begi lako ondoke.
Ondoka.
Azam nayo alikuwa na yule kijana mmoja kutoka Amerika, yule Msomali. Timu anaipeleka mraba na umeona nahodha bwana ndio anayeweza kuiongoza meli. Wakaona huyu bwana naye hatufai. Umeona, wakamleta Mfaransa juzi juzi wiki moja. Timu anamwona bwana huyu Mfaransa naye vipi naye? Umeona bwana? Sasa hivi timu huyu kwa nani yule kijana mtoto alikuwa akicheza Yanga.
Ni nani? Gray Morris.
Morris na yule mtoto mwanaye Ongala. Nani huyu anaitwa jina lake nimesahau. Mwanaye Ongala yule.
Wamempa majukumu
Wamempa majukumu naye kwa kusimamia timu mpaka mwana watapopata Yusuf Bakhresa atapoamua kwamba kumleta kocha gani, lakini nataka kumwambia mwanangu Yusuf, umeona bwana, asifanye papara. Ukweli haswa Yusuf, umeona bwana, usifanye papara Yusuf, acha tafute kocha, umeona alikuwa mzuri alete, umeona bwana, kwa sababu timu yao ni nzuri sana. Umeona kwa nini timu kila kitu wachezaji wanapata, umeona wako uwanja wao, umeona kambi yao, umeona bwana. Sasa wanachotaka ni kitu gani? Umeona sasa pale ni watulie viongozi wa Azam na Yusuf Bakhresa watafute kocha alikuwa wa maana. Umeona bwana, wanajua huyu kocha tutakaa naye na atafundisha timu yetu. Maana wao washawahi kuchukua klabu bingwa hii mwana ya hii yetu ya nini ligi ya nyumbani FA washawahi kuchukua.
FA.
Sio FA, hii ligi washawahi kuchukua mwaka mmoja.
Ligi washachukua.
Mwana sasa miaka mingi kutoka timu nataka ushindani. Umeona bwana? Na vile vile wametolewa katika shirikisho.
Shirikisho.
Umeona mwakani watafanya vizuri. Umeona bwana? Mimi naziombea Mungu timu zote bwana. Mimi sio kwamba mtu mmoja mnafiki. Mimi na timu zinapoingia kwenye mashindano ya kombe la Afrika, kombe la washindi, mimi naziombea Mungu timu zote za Zanzibar, timu zetu za Tanzania bara. Maanake sifa inakuja Kwa nchi yetu ya Tanzania, kama juzi mimi nawapongeza sana wale wasichana walioingia robo finali kwenye kombe la dunia.
La wanawake.
Nawapongeza sana tena sana. Vile vile nawapongeza wale vijana wa sarakasi. Umeona walikwenda kufanya sarakasi Australia. Bwana, kwa kweli sasa hivi Tanzania, zamani ukimwambia mtu Tanzania anaijua Zanzibar tu, haijui Tanzania Dar es Salaam. Umeona bwana, haijui Tanzania, angalau tuna mlima Kilimanjaro. Umeona bwana, lakini sasa hivi alhamdulillah bwana, watalii wengi wanakuja. Umeona kwenye mambo ya mpira vile vile, umeona ligi yetu watu wengi wanaitazama hii dabi ni sana, na hii ligi inachezwa kama juzi, dunia nzima watu walikuwa wakiitazama dabi.
Wageni wote wanaitamani ligi
Umeona bwana, wanaifanisha na dabi za nchi za Kiarabu, wanaifanisha na dabi za nchi za Ulaya. Umeona, lakini tulikuwa tuko nyuma sana Tanzania. Mimi nakwambia ilikuwa ukimwambia mtu, mimi nikisafiri kwenda wa nchi za Kiarabu, ukimwambia bwana mimi natoka Tanzania, friend Tanzania, anaambia ananuza kwa Kiarabu. Naambia mara ana Zanzibar, Zanzibar na alifu Zanzibar, sasa mimi naijua Zanzibar tu. Mama bwana, lakini kwa kweli kwa sasa hivi ni sifa kubwa sana nchi yetu. Na kwa nini sasa mimi siwapongeze timu nyingine tukafanya vizuri, Mwenyezi Mungu akutujalia tulete ili kombe la Afrika.
la Afrika.
La tulete na kombe la pili vile vile la shirikisho.
La shirikisho.
Lakini ndio maoni yangu mimi kwa kweli. Ndio haya niliyozungumza ni maneno yake. Sijui wewe mwandishi nataka nizungumze nini tena kingine.
Nadhani tumalizie hapa kwenye makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Mnyama umeingia kwenye makundi tena baada ya miaka kadhaa pia kuwepo. Unajiona wapi sasa Mchacho kwa safari hii, nusu fainali au pia robo fainali kama ambavyo
Umeona makundi hayajapangwa, na akishapangwa makundi mimi nasema umeona timu zozote tunazopangiwa sisi hapa, kwanza nakwambieni kabisa kwa Mkapa hatoki mtu, na tukaenda nje umeona tujitahidi sasa mechi tunazocheza nje tusifungwe. Umeona at least tukitoka draw, mimi nasema mwaka huu robo finali naiona, umeona nusu finali naiona, mpaka finali naiona. Sasa mwingine yataitokea, umeona bwana, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anapanga. Maana haya mambo ya mpira kuna vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Umeona bwana, lakini mimi nitafurahi sana kama tutasonga mbele zaidi na kufika finali.
na kufika fainali? Muchachos baba lao, mlete Mgunda.
Ndio mimi Muchacho baba lao. Sasa hivi mahamna, mlete mzungu, sasa mlete Mgunda, mlete Mgunda, hatujamaliza, mlete Mgunda.
Nakushukuru mzee wangu kwa muda wako.
Asante Muchacho baba lao.